Wa Kenyatta, Uhuru Muigai wa Kenyatta, tunataka tukuambie Uhuru usikie kabisa. Kama uko na masikio ya kusikia usikie kabisa, na ukome kabisa, na ufunge mdomo, uende kulinda wachukuu pale Gatundu South. Hatutaki kusikia maoni yako. Tunakuambia sisi kama Wakenya hatutaki kusikia maoni yako. Wewe Uhuru Muigai wa Kenyatta, uende pale Gatundu South, uende kulinda wachukuu. Hii shida ya mashamba iko hapa Kenya, eh? Hii shida iko hapa ya mashamba hapa Kenya. Uliza baba yako, eh? Uliza baba yako ndiye aligrab mashamba hapa wakati walifukuza wazungu wakagrab mashamba yote, halafu mkachukua community yenu mkaenda kucheza kwa mashamba ya wenyewe. Wewe Uhuru Muigai wa Kenyatta, kwa sababu tumekuona hivi majuzi a former senator wa Mombasa anaitwa Omar Hassan alitaja mambo ya mashamba, ukaanza kuinua kichwa ati wewe unataka kuaddress mambo ya mashamba. Ni kwa nini Jaramogi? Ni kwa nini Jaramogi, eh? Walikuwa wanakosana na baba yako pale State House? Ni kwa sababu ya mashamba. Mkachukua watu wenu mkawapeleka pale Nakuru, kuna shamba iko hapo 3000 acres ati ni ya Kenyatta. Kuna ingine pale Kitale, Kitale County pale, eh? Kitale pale mkachukua watu wenu mkapeleka huko. Ingine ndio hii iko hapa Taita Taveta hapa chini hapa. Wewe Uhuru Muigai wa Kenyatta, hiyo shida yote uliza baba yako. Sisi twakwambia wewe Uhuru Muigai wa Kenyatta, kama unataka kuingilia mambo ya mashamba hapa Kenya, uliza baba yako. Mashamba ingine ndio haya yamegrab hapa kwa Wamasai. Usikuje ukafikiria sisi Wakenya hatujui historia vile kulienda. Ndio maana, ndio sababu Jaramogi ule jamaa tulikuwa tunaita Jaramogi, eh? Ndio walikuwa wanakosana na Kenyatta, ndio walikuwa wanakosana na Kenyatta kwa sababu ya mambo ya mashamba. Kwa hivyo usianze kuleta hiyo kidonda, nakwambia usianze kuleta hiyo kidonda. Wewe Uhuru Muigai wa Kenyatta, ukae pale Gatundu South, ukae unyamaze kabisa, uwachane mambo ya mashamba. Mheshimiwa William Samoei Ruto apambane na mambo ya mashamba peke yake. Lakini sisi hatutaki kusikia maoni yako wewe Uhuru Muigai wa Kenyatta, kwa maana yale maafa yako hapa Kenya ni community yenu ndiye ameleta. Hata mambo ya ukabila community yenu ndiye ameleta hapa Kenya. Kwa hivyo usianze kugusa mambo ya kidonda, utakuja kuleta maafa hapa nchini wewe Uhuru Muigai wa Kenyatta, na hatujui ni kwa nini, eh? Hatujui ni kwa nini, na wewe ndio ulipeana kiti mchana peupe watu wakiwa wanakuona. Hatujui unasikia wivu ya nini na Mheshimiwa William Samoei Ruto. Wewe Uhuru Muigai wa Kenyatta, sisi twakwambia hatujui unasikia wivu ya nini pamoja na hii community yako. Wewe Uhuru Muigai wa Kenyatta, sisi twakuuliza kama Wakenya, wacha mambo ya mchezo kabisa, ulinde wajukuu pale Gatundu South, uchunge mbuzi na uchunge ng'ombe na uchunge mpaka kuku. Wewe Uhuru, wewe Uhuru Muigai wa Kenyatta, sisi tumekerwa zaidi na maneno yako. Hatutaki kusikia maneno yako. Wewe uliongoza miaka 10 ukaenda nyumbani, enda kabisa. Hatutaki kusikia mambo ya mchezo saa yote, saa yote, saa yote, saa yote, saa yote. Baba yako ndio kiini kikuu hapa Kenya kwa sababu ya mambo ya mashamba, na ukome kabisa, ufunge hiyo mambo ya mdomo. Watu wa Mombasa wanadai haki yao, watu wa Rift Valley wanadai haki yao. Sasa mnachukua watu yenu.